16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Naam. Ehe. Asipotee. Hiyo andiko ni kweli ama ni urongo?
Hiyo ni kweli.
Ah, very good.
Mimi nakwambia,
Kwa hivyo hii Biblia siko sawa.
mimi nimesema iko sawa, lakini nilisema hivi.
Ile andiko ndio hujawahi sikia.
Hiyo yenye alisema ati ni uongo ati Yesu hakusulubishwa nini kwa
Hebu msomee tena mwalimu.
Ndio.
Biblia.
Na umesoma Biblia miaka mingapi?
Tangu utotoni
Tangu utotoni.
Lakini Biblia nayo inasema hivyo.
Lakini ni Biblia.
Na hujawahi kutana nayo.
sijai kutana nayo.
Ah, mwalimu msomee tena 15.
Ni wewe ndio hukusoma. Fanya bidii uangalie vizuri. Inasema
Salama.
Hebu nikumbushe jina tena.
Jina naitwa Margaret.
Margaret. Asante sana Margaret. Wewe ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Margaret, wewe unamfuata nani ukiwa Mkristo?
Mimi nafuata Mwenyezi Mungu.
Unamfuata Mwenyezi Mungu. Huyu Yesu unamjua?
Yeah.
Unamjua kabisa.
Yes.
Wewe unaenda kanisani, si ni kweli?
Naenda kanisani.
Yesu alikuwa akienda wapi wakati wa ibada zake?
Alikuwa anaenda wakati alikuwa anatembea na wafuasi wake, alikuwa anaingia mpaka kule ndani kwa hekalu.
Kwa hekalu. Sawa sawa, ningependa tusome maandiko mbili tatu tuone Bwana Yesu alikuwa akienda wapi wakati wa ibada zake, si ni kweli?
Akifundisha. Haya.
Mimi ni Muislamu naenda msikitini, wewe na wewe ni Mkristo unaenda wapi?
Naenda kule kule.
Unaenda kanisani, si ni kweli?
Yeah.
Hebu tumuone Bwana Yesu alikuwa akienda wapi. Ustadh Hussein, hebu nisomee hii aya katika kitabu cha Biblia Yohana 14:6.
ndio.
Tuone kwanza Bwana Yesu mafunzo yake yalikuwa namna gani. Yohana 14:6.
Mama kwanza si anaamini Biblia.
Anaamini Biblia kabisa mama yetu, mama wa Lenjo Maria.
Haya, kitabu ni cha Yohana hii hapa.
14:6.
14 mstari wake wa 6 hii hapa. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Aha. Naam. Aha. Naam. Naam.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Ila unaona Bwana Yesu vile anasema.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yes.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila apitie njia ya nani?
Yeah, yes.
Ya Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli?
Yes.
Ina maana mimi na wewe ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Bwana Yesu.
Yesu.
Yesu, si ni kweli?
Yeah.
Kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani
Kanisani.
Kanisani, si ni kweli?
Yeah.
Na tukiingia kanisani kama alivyoingia Bwana Yesu, tunapata uzima
Kwa milele.
wa milele.
wa milele, si ni kweli?
Amen.
Na kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tukiingia msikitini tunapata uzima wa milele, si ni kweli?
Kwa milele. Yeah.
Hebu tuone Bwana Yesu alikuwa akiingia wapi kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Si unaamini Biblia kabisa?
Yeah.
Mwalimu, hebu nifungulie kitabu cha Luka 4:16 inasemaje?
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu
4:16 Yesu alikuwa akiingia wapi?
4:16. Kitabu ni cha Luka 4:16.
Luka mtakatifu.
Hii hapa mama yetu nimuonyeshe. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. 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 Aha. Naam. Umesikia mama yetu mzuri?
Nimesikia.
Kumbe desturi ya Bwana Yesu, siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Alikuwa anaingia kwa sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi, si ni kweli?
Eh.
Na ikiwa tunampenda Bwana Yesu, itabidi mimi na wewe tuingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi wa milele.
Ndio tupate uzima wa milele, si ni kweli?
Yeah.
Mama, nikuulize, umesoma Biblia miaka mingapi?
Miaka mingi.
Miaka ni mingi sana umesoma kitabu cha Biblia. Umeshawahi patana na jina kama hilo la sinagogi tangu uanze kusoma kitabu cha Biblia?
Yes.
Ushawahi pata?
Eh.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Nimejua
Nini maana yake? Hebu tufundishe kidogo mama yetu.
maana ya sinagogi inaonyesha ni tundu ya ile Mwenyezi Mungu.
Ni
Kinaonyesha ni ile kile ikimekaa kama, yani tuseme ni tundu ya Mwenyezi Mungu.
tundu ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Usiende ndugu. Kwa hivyo hebu tuone wewe na Biblia nani mkweli? Wewe na Biblia nani mkweli?
Nani?
Biblia si ndio inasema kweli?
Biblia.
Yeah.
Hebu tuone nini maana ya sinagogi.
Haya.
Muoneshe maana ya sinagogi mwalimu.
Kwa sababu ni neno gumu linapatikana na maelezo yake hapa sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi nini maana yake?
Tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili inasema hii hapa, mama angalia.
Inasemaje? Ehe.
Sinagogi maana yake hii hapa ni msikiti wa Wayahudi.
Mama, kumbe sinagogi ni nini?
Nimeelewa kabisa.
Ni nini maana yake? Hebu nisomee.
Hebu rudia.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wadaudi.
Msikiti ya Wayahudi, sawa.
Yeah.
Ukiona Myahudi anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Islam.
Akiingia kanisani Myahudi anakuwa Mkristo, si ni kweli?
Muislamu.
Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Ni Muislamu.
Muislamu. Yesu ni Myahudi akaingia katika sinagogi, sawa? Ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Islam.
Ya Islamu, si ni kweli?
Ya.
Na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Inabidi mimi na wewe tuwe nani?
Kitu kimoja tuabudu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, tuwe dini gani?
Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli?
Yes.
Na hiyo dini ya Yesu ni dini gani?
Islam.
Ya Kiislamu, si ni kweli?
Yeah. Yes.
Wasemaje mama, twende msikitini pamoja uwe Muislamu?
Nimeshukuru, nimeelewa, nimepiga asante.
Umeshukuru kabisa. Ehe. Umesema asanti sana.
Sawa.
Sawa, karibu tena wakati mwingine.
Haya.
Asanti sana mama yetu kwa wakati wako. Ndugu, habari gani? Mama ameelewa kabisa. Ndugu, unaitwa nani?
Bernard Odhiambo.
Toa sauti vizuri. Unaitwa nani?
Bernard Odhiambo.
Bernard Odhiambo. Inte.
Mm.
Injakane Umera.
Mimi ni Jasiaya.
Siaya.
Mm.
Ana mimi nimetoka kule Nyeri. Unajua Nyeri?
Nasikia.
Kule kwa kina Kibaki huko ndo nimetoka.
Mhm.
Sasa ndugu yangu wewe, mimi ni Muislamu.
Najua. Mhm.
Wewe dini yako dini gani?
Mimi ni mtu wa Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Ni wale mnasema katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si ni kweli?
Mm. Mm. Hiyo ni ukweli.
Je, uko katika Ukatoliki unamfuata nani? Nani alikuwa Katoliki katika manabii? Pengine Ibrahimu alikuwa Myahudi, Mkatoliki, Musa alikuwa Mkatoliki, Yesu alikuwa Mkatoliki.
Rudia.
Yesu alikuwa ni Mkatoliki?
Yesu. Eh.
Alikuwa ni Mkatoliki.
Eh.
Pengine unaweza nisaidia ili na mimi nikufuate niwe Mkatoliki kama wewe. Sawa? Uko na andiko yote inasema Yesu alikuwa Mkatoliki? Katika mafundisho ya Bwana Yesu alikuwa Mkatoliki?
Hapana.
Hakuwa Mkatoliki, si ni kweli?
Eh.
Hebu tusome mafundisho ya Bwana Yesu, sawa?
Mm.
Tuone huyu Bwana Yesu alikuwa akienda katika imani gani, si ni kweli? Mwalimu, nisomee katika kitabu cha Yohana, iko kwa kichwa najua 14:6.
Sema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu ila. Unaona Bwana Yesu, mafundisho ya Bwana Yesu. Yesu anasema yeye ndiye njia ya kufika kwa nani?
Mbinguni.
Na mtu hawezi kufika kwa Mungu mpaka apitie njia ya nani? Ya Yesu, si ni kweli?
Ni ukweli.
Yaani ina maana hauwezi pata uzima wa milele mpaka umfuate nani?
Yesu.
Yesu, si ni kweli?
Yeah.
Ina maana kama Yesu alikuwa ni Mkristo, mimi na wewe tukifuata Ukristo tutapata uzima wa milele, si ni kweli?
Hiyo ni ukweli.
Je, Yesu katika mafundisho yake alikuwa anafundisha mambo ya Kikristo ama alikuwa anafundisha mambo ya Kiislamu, si ni kweli?
Mm.
Alikuwa mambo gani?
Mambo ya Kristo.
Mambo ya Kikristo, si ni kweli?
Yeah.
Je, uko na sehemu yote unaweza tudhibitishia katika Biblia Yesu alikuwa akifundisha Ukristo?
Yesu alikuwa anafundisha kwa Kristo.
Kabisa. Uko na hiyo andiko pengine?
Sina.
Hauna.
Eh.
Mimi nasema alikuwa akifundisha Uislamu, sawa? Nikutolee kidogo nikufundishe katika Biblia, sawa? Wapi Yesu alifundisha Uislamu, sawa?
Sawa.
Haya mavazi unayajua?
Yes. Naiona tu.
Unaiona tu, hauelewi.
Eh, na sielewi.
Hii inaitwa kanzu, inaitwa
Eh. Hii najua ni kanzu.
ni kanzu, si ni kweli?
Eh, yes.
Watu gani wanavaa sana?
Waislamu na Walejo Maria.
Waislamu na Legio Maria, si ni kweli?
Eh.
Hebu tuone Yesu alikuwa anasema nini. Mwalimu, kitabu cha Luka 3:11.
Haya, nishafika pale, inasema 3:11, kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
3:11 Luka
Usije ukasahau tuko kwenye maeneo ya Kondele.
ya Kisumu Kondele.
Kondele. Akawajibu akiwaambia,
Yesu anawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili.
mwenye kanzu mbili na mpe asiyekuwa na kanzu.
Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Nimpe yule hana nini?
Kanzu.
Mimi tayari niko na kanzu, si ni kweli? Wewe uko nayo?
Sina.
Hauna, sawa.
Mm.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe moja, sawa.
Ehe.
Mimi nina zaidi ya moja, wasemaje nikupatie moja?
Mm. Nikitaji moja unanipea?
Sinakupatia. Yesu ndio anasema, ni mafundisho ya Yesu, sawa.
Mm. Sasa nauliza, ukitaka kuingia kwa dini ya Uislamu unafuata sheria gani ndio uingie dini ya Uislamu? Maybe unatamani uingie, lakini njia kuingia usipopata.
Unafuata pengine unatamani uingie. Oh, ni rahisi sana, ni kutamka maneno mawili tu peke yake, sawa.
Mm. Mm, mm.
Unaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na unaamini mitume wote wametumwa na nani?
Mm.
Na Mungu. Huyo tayari unakuwa nani? Muislamu.
Mm.
Unaonaje uwe Muislamu leo ndugu yangu, uko tayari? Ni rahisi sana.
Uko tayari?
Niko tayari.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa?
Yes.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Lahmar Rahim Ash Hadu An Nal Ilaha Ila La Wahash Adu Ana Muhammad Rasulullah.
Hiyo tumesema kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Sasa tutasema kwa Kiswahili, sawa?
Ehe.
Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi marehema mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana mula hapasai kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Nashuhudia ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wewe tayari umekuwa Muislamu. Umekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Sasa tunabadilisha. Unajua, ili mtu akujue wewe ni Muislamu ni vizuri ukiwa na jina la Kiislamu, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Ungependa jina gani la Kiislamu? Kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna Isa, kuna Hussein, kuna Yahya, kuna Yusuf. Ungependa jina gani?
Hebu hizo jina rudia mzuri.
Musa, Isa, Yusuf, Hussein,
Ehe. Hussein.
Muhammad Abubakar.
Muhammad, Yahya. Ungependa jina gani?
Ya Abubakar.
Abubakar. Takbir. Kwa hivyo kutoka leo umekuwa Muislamu na jina lako ni Abubakar, sawa?
Takbir. Abubakar.
Karibu sana, tutachukua contact zako, mawasiliano yako ili tukupeleke, tukuoneshe njia utakayofuata ili upate elimu, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Karibu sana Abubakar. Huyu tayari amekuwa Muislamu. Naam, naam. Naam, amekuwa Muislamu na amechagua jina Abubakar. Kutoka leo ni Abubakar. Sawa, karibu sana ndugu yangu. Ndugu, habari gani?
Salama ustad.
Ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Elisha.
Unaitwa Elisha.
Eh.
Elisha, hebu angalia, mwangalie ule cameraman.
Eh.
Elisha, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Elisha, sisi ni Waislamu na jambo ambalo limetuleta katika mji huu wenyu ni kuwafundisha Uislamu na kuwakaribisha katika Uislamu.
Eh.
Maana dini ya Kiislamu ndio dini ya manabii wote. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, yani wote, Ibrahimu mpaka Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Sasa leo ndio tumekuja tukufikishie Uislamu.
Nasikia?
Ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani?
Bado sijawahi.
Haujawahi somewa Qur'ani?
Bado, bado, bado.
Na uko na miaka ngapi sasa katika hii dunia?
Mimi sasa niko na miaka 39.
39. Na hujawahi somewa na mtu Qur'ani?
Eh. Ah, bado bado.
Hebu leo nikusomee Qur'ani. Ustadhi Hussein, hebu soma Qur'ani hapa, msomee Qur'ani 238.
Naam. 238 Qur'ani.
238.
Haya, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe. Naam.
138 Qur'ani.
138.
Swadakta ninayo hii hapa, inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Inasemaje? Uislamu. Naam. Ehe. Asante. Unasikia ndugu yangu? Kumbe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, Qur'ani ndio hii imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu.
Nasikia?
Hii lugha hii ni ya Kiarabu, sawa?
Eh.
Alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ama kwa Kijaluo ama kwa Kikuyu ama kwa lugha nyingine ambazo tunajua, sawa?
Nasikia.
Kwa hivyo Qur'ani, Mungu anasema Uislamu ni pambo la nani? La Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
La Mwenyezi Mungu. Eh.
Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hapana.
Haiwezekani, si ni kweli?
Eh.
Kwa hivyo ina maana kitu ambacho anakipamba ni kitu kizuri, si ni kweli?
Eh, eh.
Na tunaambia Uislamu ni pambo la nani?
Ni jambo la Mwenyezi Mungu.
Ni pambo la Mwenyezi Mungu, si ni kweli?
Eh, eh.
Ina maana Uislamu ni dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema kuweni nyinyi kina nani?
Kwa sisi Waislamu.
Waislamu, sawa? Mimi tayari nishakuwa Muislamu, sawa?
Eh.
Msomaji wangu ama mwalimu wangu Hussein tayari pia ashakuwa Muislamu, sawa?
Unasikia?
Imebakia nani?
Imebakia mimi.
Wasemaje uwe Muislamu? Kama vile Qur'ani imesema. Semaje?
Inasema
Wasemaje uwe Muislamu leo kama vile Qur'ani imekwambia uwe Muislamu?
Qurani imeniambia niko tayari kuwa Muislamu.
Uko tayari? Uko tayari kuwa Muislamu?
Eh.
Sasa utarudia haya maneno nyuma yangu, sawa?
Hiyo maneno mimi nitarudia.
Sema bismi lahi arrahman rahim ashhadu Hadu an la ilaha ilaha illa Allah illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Hash Adu an le leha ilaha illa illa la wahash adul anla Muhammad Rasulullah.
Sasa tunarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Anashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wake.
Tayari umekuwa nani?
Muislamu.
Asante sana. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna Muhammad, Unapenda kuitwa Isa.
Napenda kuitwa Aisa, Isa,
Kwa hivyo kutoka leo utaitwa Isa. Ile nyumba ya jina ya Kijaluo unaitwa nani?
Elisha,
Elisha ni ya Kizungu, ya Kijaluo
ya Kijaluo Otieno.
Otieno. Kwa hivyo utaitwa Isa Otieno.
Otieno.
Karibu sana. Na umekuwa nani?
Nimekuwa Muislamu.
Muislamu. Sawa.
Salama.
Ndugu, habari gani? Kweli uko na stress? Habari ya leo? Uko salama?
Mimi swali yangu nilikuwa nishamuuliza.
Au ulikuwa ushauliza?
Nishauliza.
Ubatizo na kifo cha Yesu, sawa. Wewe unasema Yesu alikufa kisha akafanya nini?
Ndio. Akafufuka.
Wewe na Biblia nani mkweli?
Imeandikwa kwa Biblia.
Ndio mimi sijakataa na ukuuliza wewe na Biblia nani mkweli?
Yeah. Biblia.
Biblia si ni kweli?
Ndio. Yeah.
Hebu tuangalie kama Yesu alifufuka. Mwalimu 15:15 wa Korintho wa kwanza.
Kitabu ni cha Wakorintho ni wa kwanza.
15:15.
Nishafika pale. Hii hapa ninasoma kama ilivyoandikwa. Inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Naam. Ndugu yangu, Biblia inasema sisi tumekuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, sawa?
Yaani Biblia gani?
Anauliza hiyo ni Biblia gani?
Bwana.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Hii ni Biblia ile ambayo unaitumia kanisani.
Hii ni Biblia moja.
Ni ile ile ambayo unatumia kanisani. Inasemaje?
Bwana, wacha nilete Biblia yangu.
Aya, anasema anafuata kitabu cha Biblia. Kwako ndugu, habari gani? Habari ya leo? Hebu njoo kidogo ndugu yangu, tuzungumze maneno mawili matatu. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Christopher.
Unaitwa Christopher nani?
Christopher Mbeza.
Christopher Mbicha. Asante sana ndugu, habari ya leo?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu, sawa? Wewe dini yako ni dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo, sawa?
Mm.
Leo sisi ni Waislamu, tumekuletea mahubiri yetu ya dini ya Kiislamu.
Mm.
Na cha ajabu sisi Waislamu tunatumia kitabu cha Qur'ani na kitabu cha Biblia kukufundisha wewe Uislamu.
Eh,
Yaani katika hichi kitabu cha Biblia kumejaa mafundisho 90% ya Uislamu peke yake, kitabu cha Biblia.
eh,
Sawa ndugu yangu.
eh. Mm.
Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu leo?
Niko na swali, ni lazima mpaka niulize watu wangu juu watu wangu wote ni Wakristo, hakuna Muislamu hapo.
Uliza hilo swali lako.
Sasa lazima niulizane.
Oh, hakuna Muislamu katika familia yako.
Hakuna.
Asante sana. Kwa hivyo watu wako wote ni Wakristo.
Eh, ni Wakristo.
Sawa. Na je, hao watu wako hii dini ya Kikristo wametoa wapi? Katika kitabu gani? Kitabu cha Biblia ama kitabu cha Qur'ani? Wametoa wapi dini ya Kikristo? Ili na mimi pengine nikufuate na nifuate familia yako. Wametoa hii maneno wapi?
Sasa itabidi tu niwaulize kwanza.
Uwaulize.
Mm.
Wewe uendaje kanisani?
Mi naendanga mara moja moja.
Mara moja moja. Usomi kitabu cha Biblia?
Ah, sisomi.
Hausomi kitabu cha Biblia?
Mm.
Unaonaje wewe Muislamu ndugu yangu? Maana Uislamu ndio dini ambayo ndio dini ya Mungu na ndio dini ya haki. Unasemaje wewe Muislamu?
Itabidi tu uelewe tu vile nimekuambia hivyo kwanza.
Haya, haina shida.
Naweza vunja.
Oh, tunaweza leta Biblia nyingine pia.
Bible.
Tuko na Biblia nyingi tu.
Tupatie English version.
English version ndio hatuna.
English version hatuna hiyo. Ama kuna mtu ako na Biblia hapo katika simu Android? Oh, anachat hapo, hauna? Haina. Hebu turudie andiko tena alafu tujue ni wapi unasema haujawahi sikia.
Unajua maandiko yameshaandikwa yakakauka bana.
Na yakakauka.
Sote tumepata kitabu kiko hapo na hatuwezi badilisha. Unaona?
Ama uko na andiko lolote unajua, tusome na hii Biblia tuone kama iko kweli.
Unajua na kichwa.
Ama msomee Yohana 3:16.
Yohana 3:16 tuconfirm kama Biblia ni ile ama imefanyiwa ukarabati.
Tuconfirm kama Biblia iko sawa. Si ni sawa ndugu, tuconfirm.
Mimi wewe rudia ile
Unataka ile andiko tu turudie hiyo?
ile hiyo nisikie tena.
Haya, rudia Hussein.
Haya, tuone kama hii hapa 3:16.
Haya 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Naam. Ehe. Asipotee. Hiyo andiko ni kweli ama ni urongo?
Hiyo ni kweli.
Ah, very good.
Mimi nakwambia,
Kwa hivyo hii Biblia siko sawa.
mimi nimesema iko sawa, lakini nilisema hivi.
Ile andiko ndio hujawahi sikia.
Hiyo yenye alisema ati ni uongo ati Yesu hakusulubishwa nini kwa
Hebu msomee tena mwalimu.
Ndio.
Biblia.
Na umesoma Biblia miaka mingapi?
Tangu utotoni
Tangu utotoni.
Lakini Biblia nayo inasema hivyo.
Lakini ni Biblia.
Na hujawahi kutana nayo.
sijai kutana nayo.
Ah, mwalimu msomee tena 15.
Ni wewe ndio hukusoma. Fanya bidii uangalie vizuri. Inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ehe. Ehe. Naam. Naam. Alimfufua ambaye ehe. Hiyo number 1, sawa. Kumbe Yesu akufanya nini?
Hiyo nimekataa.
Alafu na wewe ni dini gani?
Tusikatane na maandiko.
Kuna nataka nimpe ingine.
Mimi ni Mkristo, hiyo nimekataa.
Nataka nimuongezee ingine.
Hiyo nimekataa.
Na wewe unasema dini yako dini gani?
Nimekataa.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Unaona venye mimi naheshimu dini yangu na Mungu wangu hivyo. Na venye naheshimu Yesu Kristo. Venye tu mimi namwamini venye mnaamini.
Yeah. Exactly.
Exactly.
Hivyo, Basi ndivyo mimi pia sitapinga Quran, mimi venye naelewa Biblia.
Hatujakusomea Quran, tumekusomea Biblia. Alafu nikuulize, wewe dini yako si ni Mkristo?
Venye ndio.
Wacha nikuongezea andiko ingine 15:18 mwalimu.
15:18 hii hapa inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Inasema ehe, hakika wamefanya nini? Kumbe nyinyi mmefanya nini?
Hizo ni vitu sijaisikia. Bwana, mimi sinakwambia.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Hivi.
Haujawahi sikia hizo, lakini leo umefanya nini?
Hakuna hiyo Biblia hiyo sijui.
Hiyo huijui, umeikataa.
Hapana.
Hiyo si, hiyo nimekataa.
Umeikataa kabisa.
Hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa.
Haya,
3:16. Hii kama kuna andiko pengine hii unajua nayo ndio inakuanga.
Hata constitution zilikuwa ziko mbili na watu walisoma tu.
ziko mbili Watu walisoma.
Na watu walisoma tu na zililetwa.
Haya, endelea mwalimu.
Lakini si Biblia ni moja. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Asipotee. Hiyo andiko iko sawa hiyo, lakini hizo zingine mbili si haziko sawa.
Hiyo iko sawa, lakini hii version yenyu hii. Hiyo version yenyu,
Ndio kwa maana Wakristo wanaamini
Alafu nikuulize,
Allahu Akbar.
Ndio nakwambia hiyo version yenyu, mimi
wakati wa Yesu ilikuwa
Si
nimekataa.
si yetu, hii ni ya
version yetu, sio yetu.
Ndio na basi hii version ya hii Biblia nimeukataa.
Kikristo, hii ni ya Kikristo.
Basi ndio nimeikataa.
Unaona?
Nakuuliza,
Tumalize hivyo virahisi.
Angalia hii.
wacha tumalize na hii andiko moja.
Unaona, this is the Holy
Tumekataa.
Wakati wa Yesu
Bible. This is the Holy Bible in Kiswahili, Union Version, published as Biblia.
Mimi
1952 version hii. Naam.
venye naamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Aha.
Alitumwa mbinguni akatukufia ili atutoe kwa nini?
Alitumwa mbinguni. Ehe.
Kwa dhambi.
Kwa hivyo wewe unaamini Yesu ni mwana wa nani?
Mwenyezi Mungu mwana wa Mungu.
Mwalimu, nisomee Mathayo 1:16 ama Mathayo 1:1.
Kwani Mungu anazaa ndugu yetu?
Mwalimu, Mathayo 1:1.
Haya. Mathayo 1:1.
Inasemaje?
Swadakta ninayo.
Ehe.
Hii hapa nishafika.
Hata hiyo ataikataa.
Hii hapa inasema kitabu wa Yesu Kristo mwana
Ehe. Cha ukoo mwana wa nani? Wa nani?
wa Daudi.
Ndugu yangu, kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Sisi tumejua vizuri sana. Ona.